Naam guys, welcome to our Deep State Comedy TV online show. Today we are privileged to host one of the aspirants in Soy constituency, na mwingine hapa ni mpiga kura mwenzetu kutoka Soy. Ningependa waweze kujitambulisha kwa majina. Unaitwa nani mzee?
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Mr. Wamunwa mwenyewe kutoka Soy.
Papa Wamunwa. Ehe.
Asante.
Upande wangu wa kushoto nina mbunge mtarajiwa katika eneo letu la Soy, Bwana nani mwenzangu?
Kwa majina nafahamika kama DK Speaker David Kiplagat, mjumbe nawania mjumbe wa Soy constituency.
Naam, mzee Wamunwa.
Yes.
Ni nini imefanya unapenda Bwana DK?
Huyu DK mambo yenye amefanya nashangaa sana. Unajua kujitolea kusomesha watoto yatima. Wewe wajui, lakini umeamua tu kusema nasomesha watoto yatima. Si rahisi bwana, ndugu yangu mtangazaji. Ndio nafurahia sana hiyo kitu, inanipea roho ili nipee huyu jamaa kiti aendelee. Sasa kama sasa anafunza yatima, na sasa akipata vijana wengine wenye hawajiwezi kutafutia vijana kazi, huyu atatuacha kweli? Ndio sababu sisi watu wa Soy tunasema DK David Kiplagat tunataka akuwe MP wetu. Asante sana mtangazaji.
Naam, Bwana DK, tufafanulie kwa undani ni mbinu gani ulitumia ambayo Bwana Wamunwa anasema kusomesha watoto wa yatima?
Through DK Foundation ambayo tulianzisha 2007, tulifocus sana kwa vile mahali nilisomea haikuwa rahisi vile, so ile kupata ile hamu ya pia kusaidia wenye hawajiwezi, nikaanzisha hiyo DK Foundation, alafu through it tumeweza kusomesha karibu wanafunzi above 300 so far. So ni ile tu ile kuappreciate mahali mtu ametoka na ku give back to the society. That has been the push and the hamu ya kufanya hiyo jambo.
Naam, Bwana Wamunwa, wewe ukiwa mzee na unashinda na vijana, wanasema namna gani?
Yes, ndugu yangu. Vijana Soy wote wanaimba wimbo tu ni DK, AK, DK. Yaani wameona uongozi uko ndani ya huyu kijana. Huyu kijana ni mpole sana, ni kama Daudi. Unaona Daudi alikuwa mpole lakini alikuwa kiongozi shupavu. Ndio sasa tumeona huyu kijana, tumsongeshe mbele. Huyu kijana atafanya vitu mingi. Tumeona upande wa mama. Atakaa na wamama, huyu mama vikundi, atajaribu vikundi, wamama wataenda mbele. Sisi vijana, yani tunasema vijana wetu kama wewe ni rika ya kijana yangu kijana. Vijana wetu hata wapata kuwasaidia wasome, wengine waende university na wapate kusaidia wengine. Ukiangalia wazee wanalia DK. Sasa tupee vijana wa register ili tupee huyu ndugu yetu DK. Huyu ndio kiongozi wetu wa Soy na tuoni mwingine. Mimi hata saa hii TV ikionyesha mwingine nasema tu kijana hajapata kiti, lakini kazi yenye anafanya ndugu yangu inanifurahisha sana kama mkaaji wa Soy. Na tunasema Mungu pe huyu kijana uongozi ili atuongoze. Ruto alianza hivi. Alianza hivi kabisa na nimeona huyu kijana anafuata hiyo mwongozo.
Naam, Bwana DK, kwa uhakikisho kwa vijana na wazee na kina mama, una lipi ya kuwaambia?
Nataka kuambia vijana wenzangu kuwa nataka kuwa MP ili nikuje niwatendee kazi. Kazi ya youth empowerment, hiyo tutapea kipaumbele youth empowerment. Pia tuko na program ya wamama through the women empowerment through the groups, na unajua Hustler, the Hustler Nation yetu ni ile tunaita bottom up economic model, ile kushika mtu kijana aliye chini unamleta akuje juu. So hiyo azimio la the Hustler Nation ya form ni bottom up. Tutakuja kuhakikisha kuwa tunatoa vijana wengi walio chini tunawaleta juu, na kijana anahitaji tu capital. Akipata capital ako na akili timamu, ako na akili poa ya kuanzisha biashara na pia kutumia mikono yake kujiajiri. So hiyo ndio tutakuwa our main focus.
Mtangazaji, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Huyu Mr. DK speaker wa County Assembly wa Uasin Gishu amesaidia MCA wote. Yeye alisimama na mswada wa ilikuwa 40% kwa kila ward.
Na MCA wote walimshika mkono wakasimama na hiyo ni na wakatoa hiyo. Sasa MCA wote wanasema ni DK. Kwa nini sisi vijana, sisi wasee wa Soi tusisimamishe mtu wetu mwenye tutajivunia kila wakati? Ndugu yangu, hata nyinyi watangazaji vyombo za habari, huyu ndio kiongozi. Tafadhali endelea kutuhusia jina ili aendelee kwenda mbele na tutafika mbele. Asante.
Naam, tumefika kikomo ya show yetu ya Deep State Online TV. Kwako mtazamaji, sisi tumeamua DK dawa ya Soi, ubora kwa wote, mambo iko sawa, mbele iko sawa. Asante.
Asante sana.
Unasema mbele iko sawa na DK.
Asante sana.
Asante.
Asante, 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 asante.
Asante. Eh?